Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankoe. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi, kama unahitaji ushauri pamoja na video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano, basi utanitumia namba au utanitumia ujumbe kwa WhatsApp na namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ambayo itaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama katika mahusiano. Kabla ya kuendelea, ni vizuri zaidi kutambua kwamba Daima Kileleni Tea inasaidia kama una upungufu wa nguvu za kike na upungufu wa nguvu za kiume. Inamaanisha kwamba kwa yule ambaye anawahi kufika kileleni, kwa yule ambaye pia uume wake unasimama kwa ulegevu, na kwa pia kwa mwanamke au mwanaume ambaye anakosa hamu ya tendo la ndoa, basi ni vizuri zaidi kutumia hii Daima Kileleni Tea ambayo itaweza kusaidia kuwa na hamu wakati wa kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia kama unapata maumivu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mwanamke, basi ni vyema zaidi kutumia hii, itaweza kukusaidia. Na leo katika somo letu nimekusogezea faida za kulia kimahaba wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kuna faida ambazo unaweza kuzipata pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu pia ukatoa sauti za kimahaba. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna umuhimu wa kuweza kutoa sauti za kimahaba. Sio unafanya mapenzi tu alafu unakuwa umefumba mdomo. Ifahamike kwamba utakuwa unakosea sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna faida ambazo ukizipata au ukitoa sauti za kimahaba utaweza kuzipata kwa mwanaume pamoja na kwa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo. Faida ya kwanza ni kwamba huongeza ufanisi zaidi wakati wa tendo la ndoa. Unapokuwa unatoa sauti za kimahaba, rahisi zaidi mwenza wako au wewe pia kuongeza ufanisi zaidi. Kama alikuwa anapampu taratibu, basi atapampu haraka haraka, na pia atabadilisha staili nyingine kali nzuri. Kwa hiyo itasaidia kuongeza ufanisi wakati unapokuwa unatoa sauti za kimahaba, rahisi zaidi kwa kila mmoja kuongeza ufanisi wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuweza kutoa sauti za kimahaba wakati unapokuwa unashiriki swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo la pili, huonesha wazi kwamba unapata utamu. Unapotoa sauti za kimahaba inaonyesha wazi kwamba unapata utamu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna umuhimu zaidi wakati wa kushiriki tendo la ndoa kutokana na kuna umuhimu zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa uweze kutoa sauti za kimahaba, kwa sababu huonyesha kwa mwanaume kwamba unapata raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa kuweza kutoa sauti za kimahaba ili muweze kupata, au yeye mmoja wenu au mumeo aweze kuona wazi wazi kwamba unapata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia namba tatu au jambo lingine ni kwamba inaleta raha kwa mpenzi wako. Unapotoa sauti za kimahaba, mwenza wako anafarijika zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutoa sauti za kimahaba ili mwenza wako au anafurahia zaidi au anafarijika zaidi kusikia sauti za kimahaba unazokuwa unatoa. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuweza kutambua kwamba unapotoa sauti za kimahaba inaleta raha kwa mpenzi wako, na mwisho wa tendo kila mmoja anakuwa na enjoy zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutoa sauti za kimahaba ili uweze kupata hii faida mojawapo ambayo itaweza kumfurahisha mwenza wako. Na pia ni rahisi mwenza wako kukuonga thamani ya kitu chochote. Unapotoa sauti za kimahaba unafanya mumeo aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea mwanaume kuweza kukuonga kitu chochote. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wewe mwanamke unatoa sauti za kimahaba ili uweze kupata vitu vya mumeo kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unatoa sauti za kimahaba. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo unaweza kuipata unapokuwa unatoa sauti za kimahaba. Na pia jambo lingine ni rahisi kurudia bao lingine. Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu ukawa unatoa sauti za kimahaba, ni rahisi zaidi mwanaume kuweza kurudia bao lingine kutokana na sauti ambazo alikuwa anazipata hapo hapo mwanzo, kutokana na raha ambayo alikuwa anaipata. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni vyema zaidi kurudia, ni vyema zaidi kutoa sauti za kimahaba mnapokuwa unashiriki tendo la ndoa kutokana na kurudia bao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuweza kufanya hivi kwa sababu Au ni jambo la muhimu sana kutoa sauti za kimahaba wakati unapokuwa unashiriki swala zima la kufanya tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza, lakini pia ni vyema zaidi kupata Daima Kilaini Tea ambayo itaweza kusaidia upungufu wa nguvu za kike na upungufu wa nguvu za kiume. Tafadhali bonyeza neno subscribe kama ni mara yako ya kwanza, na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na tendo la ndoa. Kama una ushauri zaidi au kama unahitaji Daima Kilaini Tea, utaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.